Mtazamaji wa Sema Africa Media TV, ni mimi mtangazaji wako Zaima Salum, na leo tupo na mwendelezo wa kipindi chetu bora kabisa cha Kalamu wa Mshairi, na pia nipo na mshairi ambaye anafanya vizuri katika tasnia ya mashairi. Ungana nami ili uweze kumfahamu anaitwa nani na ni lini haswa ameanza kujikita hiyo tasnia ya mashairi. Habari yako na unaendeleaje na hali yako?
Alhamdulillah, nashukuru. Sijui mwenzangu nakotoka.
Alhamdulillah. Kwa niaba ya watazamaji wa Sema Africa Media, wanataka kufahamu jina lako na ni nini hasa kimekufanya mpaka umejikita katika tasnia ya mashairi.
Karibu. Kwa jina naitwa Mayasa Makame Said, kwa jina la sanaa naitwa Maya Baby, na kilichonifanya ni kujikita katika sanaa hii ya ushairi ni mapenzi, ni mapenzi yangu kwa hii sanaa, na alhamdulillah nilitamani kufika mbali na naendelea inshallah, natarajia nitafika kule waliko.
Kwa niaba ya watazamaji pia wanataka kufahamu labda hilo jina lako ambalo unatumia katika sanaa labda lilitokana na kitu gani haswa?
Ni utani kidogo, jina langu limetokana kwa sababu ya umri wangu na mwili wangu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo akachukua jina langu afu akachukua na ile baby wakatia pamoja, kwa maana nikimtajia mtu umri wangu hawezi kuelewa na jinsi nilivyo, labda ni mwili tu ama ni nini, ndio hivyo, maana ndo akaniita ile Maya Baby.
Kwa hiyo nawe kwa upande wako jina hilo umeona labda ni sahihi au imekaaje?
Ni sahihi kwa sababu tayari nishalitumia na lishakubalika na mtu yoyote tu ukimtajia hili, kama ni mpenzi wa haya mambo, ukimtajia tu Maya Baby basi ameshanijua ni nani.
Kama tunavyojua wasanii wengi wanakuwa wanatumia majina yao katika mitandao ya kijamii maybe TikTok, YouTube. Kiupande wako labda unatumia jina hilo hilo au ni vipi?
Ndiyo, kwa upande wangu natumia jina hilo hilo na nina mtandao mmoja tu mpaka sasa, na huu mtandao bado ni mpya kwangu, natumia TikTok tu mpaka sasa, na jina ni hilo hilo tu Maya Baby.
Na labda wadau wako ambao wanakufuatilia wategemee nini labda?
Inshallah wadau wangu wanaonitegemea, wanaonipenda wategemee vizuri, vinakuja tena, ni neema tupu tu inshallah.
Na kiupande wako labda ni mshairi tu na ghani au pia ni mwandishi wa mashairi?
Mimi ni mwandishi na ni mughani pia.
Na labda una kazi ngapi ambazo tayari umeshaziwasilisha kisiwani Zanzibar na hata tuseme nje ya Zanzibar?
Kiukweli ni kazi nyingi, ni Zanzibar nishawasilisha nyingi, nimeshawasilisha pale Ikulu mara mbili, ni chakula cha wale form 6 na form 4 mwaka juzi, na pia nimewasilisha mafunzo ya JKU kule Dunga akiwa rais, akiwa ni kiongozi ni rais wetu Zanzibar. Pia nimeshawasilisha Sabasaba mara mbili mwaka jana na mwaka huu, na tukivuka nilishafika Arusha, nishafika Dodoma hivyo.
Na labda kuna faida ambazo unazipata au ni vipi?
Ndio, alhamdulillah, faida zipo kwa sababu kila kitu ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaposimama popote pale basi hukosi faida, hasara zipo, faida zipo, ila nashukuru mpaka sasa alhamdulillah inaendelea nikiwa vizuri.
Na kama tunavyojua labda kwenye mema na mabaya hakosi, labda kiupande wako katika tasnia yako hii ya mashairi kuna changamoto gani ambayo unapitia?
Kweli changamoto ni kubwa kidogo ama ni ndogo. Changamoto ambayo inapitia mimi kama mimi ni mtoto wa kike na changamoto sana zinakuja kama kipindi hicho tunaendea kwenye uchaguzi na mume mimi. Lakini bahati nzuri ama mbaya, mume wangu tayari ameshanikubalia kwamba nikipata kazi lakini lazima nitoe taarifa. Kwa hiyo sometimes unaweza ukapigiwa simu, tunatakiwa hivi kazi muda fulani hivi, sasa hivi ulipo hapa njoo. Inakuwa kidogo tena kumtafuta mume, muda mwingine yupo bize, mpaka upewe ruhusa, ukifika kule umechelewa hivi na hivi, au kwamba hatupendeleani sisi wasanii, kama sisi wasanii hatupendeleani. Unaweza kuta wewe umepata kazi lakini mwenzako akawa anakutilia mguu kwenye ile kazi, ama manake nipe mie hivi na hivi. Mi natarajia kwamba sisi ndo tupendane, tutoane mbali. Wale kuna wengine wakubwa zaidi kuliko ni mimi. Mimi najiona nipo bado ndo kwanza nakuwa. Ile jina la baby mimi ndo nilichukulia bado ni mtoto kwenye hii sanaa. Kwa hiyo tunapitia sehemu mbalimbali ambazo ni changamoto tunazopeana sisi kama sisi.
Labda una mashairi mangapi ambayo umeandika wewe kama wewe?
Mashairi kwa kweli sina idadi yake, naandika, nilikuwa naandika nikipeleka radio, mpaka sasa naandika. Kuna Kipindi kinaitwa Tungo Njema kikitokea Nuru FM Radio. Kuna kipindi kinaitwa ZBC Radio. Kwa sasa ZBC kwa kipindi cha mashairi mimi ndo mughani pale. Kwa hiyo nipo kazi zangu ambazo napeleka, kuna Salamu FM Radio, kuna kipindi cha mashairi napeleka. Kwa kweli sijajua ni idadi ya mashairi mangapi.
Na je, labda una kikundi ambacho labda mnafanya kazi kwa pamoja au ni vipi?
Kwa sasa nasimama sehemu mbili. Kwanza nina kikundi changu ambacho hii ni chama cha kuendeleza shairi Zanzibar, ni cha Kuwaza, kipo pale Mwanakwerekwe. Nipo na viongozi wangu na pia nasimama mimi kama mimi, kwa sababu kuna wengine wanahisi wakienda kwenye chama hivi na hivi itakuwa ni kosti kubwa hivi na hivi, ila nasimama mimi kama mimi kwa sababu najitegemea, ni mtunzi na ni moghani pia. Kwa hiyo mtu anayependa kazi yangu anaweza kunitafuta mwenyewe, ama ametamani kutafuta uongozi upo, inshallah. Akifika pale Kwerekwe akiuliza tu cha Kuwaza, viongozi wake atawapata, inshallah atanipata mwenyewe.
Na kama wewe ni mtoto wa kike, labda kiupande wako mume wako ni sapoti kwako, ni sawa. Na vipi familia na jamii inayokuzunguka inakuchukuliaje haswa kuhusiana na tasnia yako hiyo ambayo umejikita ya mashairi?
Ni kweli alhamdulillah, kwa hili wananisapoti sana, wanafurahia sana kwa kazi yangu. Nashukuru alhamdulillah, kweli wananipa sapoti.
Na je, unaweza kutupa ladha tu ya mashairi ambayo unaimba?
Hiyo naweza inshallah. Mwaka uno uchaguzi, Mungu tuvushe salama. Mwaka huu uchaguzi, amani tuitunzeni, tukafanye maamuzi kuchagua kwa amani, kuchagua kiongozi ataeshika sukani. Mwaka uno uchaguzi, Mungu tuvushe salama. Tusiwake mabazazi watuumize moyoni, asoweza uongozi wa kuongoza nchini. Mola tupe wa mapenzi adumu hapa Tanzania. Mwaka uno uchaguzi, Mungu tuvushe salama.
Asante sana.
Shukrani.
Na pia maoni yako kwa wapenzi watazamaji wa Sema Africa ni yapi haswa?
Maoni yangu mi na kwanza tukiangalia kwa sehemu tulionayo sasa hivi ni tunaelekea uchaguzi, na ndio maana nimechagua kuwasomea shairi hili kwa sababu sasa hivi ni uchaguzi, nchi yetu tunahitaji amani, upendo, tujue kwamba kuna maisha badala ya uchaguzi. Kwa hiyo kiufupi, mimi nawaomba wananchi tupendane, tusivunjiane heshima. Huu ni uchaguzi, ni sehemu katika sehemu ya nchi yetu, utapita, tutaendelea na maisha yetu. Kiufupi sisi tuchague viongozi ambaye wewe unahisi huyu mimi akipata nchi ataniongoza vizuri, basi inshallah Mwenyezi Mungu atatukubalia na hilo. Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Sema Africa Media, nilikuwa na mshairi na umejifunza mengi kutoka kwake, na pia ametupa ladha ambayo imetufurahisha siku ya leo. Ili kuweza kupata zaidi mazuri, usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile TikTok, YouTube, kulike na kusubscribe pia. Sina la ziada, nikutakie siku njema na kwaheri.